Start.
Okay, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Na naona by the way, naona picha zetu zimetrend kila mahali, hata nyumbani wananisumbua na simu, father ananisumbua na simu, mandugu zangu wananisumbua na simu eti waliniona State House, na State House wanajua ni mahali ikulu yenye iko na pesa, wananiuliza nitumie yetu. So mimi kama Oria hata sina ya kutuma, kwa sababu kusema tu kweli, si uongo nasema, lakini ni ukweli. Tuliandikishwa ya kwamba tunaendea bidhaa, mambo za empowerment, lakini hatukupata. Unajua, siwezi jipendekeza ya kwamba nilipata na sikupata. Mi sikupata, ni kusema kweli. So sisi tunaambia tu President William Samoei Ruto ya kwamba sisi ni mavictim. Ulitucheza tu nini? Ulitucheza tu daytime, ulitucheza tu daytime. Hatukupata empowerment yenye tuliendea State House. Venye tulienda na forward tukarudi na mguu. Unaona? So mi nataka tu kuambia President William Samoei Ruto ya kwamba ahadi ni deni. Hatuwezi enda kwa ikulu yako, inbox yako, nyumba yako na tunatoka empty. So lazima William Samoei Ruto atupe, ahadi ni deni, atupe zile vitu yenye alituahidi. Hii si ati tunabembelezana, lazima zile empowerment yenye alisema pikipiki atupe, ndio tutakuwa na amani, na kisha tupea, tutakuja kuambia Wakenya ya kwamba tumepata. William Samoei Ruto has finally delivered what he has promised. Lakini from this moment I'm talking with you Kenyans, as Oria Tibim, I'm and empty. Hakuna kitu, kona yangu iko empty. So mtu hata anaweza ninyonga kwa kona fulani akidhani eti mtoto wa mtu ako na kitu. Mi sina kitu, sina. Venye munaniona hivi ndio venye niko. And the worst part of it, tulienda saa 9 ya usiku. Saa 9 usiku tumefika State House. The only thing nilitoka kama nimefanya State House ni kukula mchele. Mchele ndio nilikula nikarudi, lakini pikipiki empowerment yenye watu walikuwa natoka nayo mimi sikupata. So William Samoei Ruto, wewe cheza tu kama kiwewe, tupate empowerment yetu yenye ulituahidi. Hiyo tu, na hapo tutaelewana. Juu siwezi sema nilipewa na sikupewa, so nitakuwa muongo hapo, nitakuwa muongo. Siwezi sema nilipata na sikupata, sina hadi tunachekwa sana ya kwamba mmekuwa against the government na mmeenda huko. At least hata sisi at least watu wa kusema one term tungeenda huko na tupate, tungesema at least kumbe Ruto si muongo. Lakini hii Ruto ametuonyesha tu wazi wazi daytime ya kwamba yeye ni muongo tu, yeye ni ule tu Ruto mmoja tu. So mi naambia mavijana, kwa wale walipata, watu waambie tu walipata aje na strategy gani, juu sisi hatukupata na tulifollow all the protocol yenye ilifaa kufuatwa. So mi William Samoei Ruto aone venye sisi pikipiki yetu ama empowerment yetu yenye tuliandikisha tupewe, ndio tutakuwa na amani. Lakini bado amani haiko, cause tulichorwa kichwa, tulichorwa kichwa venye tulikuwa ya kwamba sisi tumekwanga against the government na empowerment ya government tumeendea empowerment ya government ya kila mtu. It does not mean eti kama uko against the government ufai kuchukua empowerment yake. Empowerment ni ya kila mtu na tuko na right ya kupewa hiyo empowerment. So mimi sitaki kublame mtu yote. Mimi na blame William Samoei Ruto na fraternity yake wenye waku make sure wale wenye waliingia State House walitoka kama wako na furaha. Tulitoka tumerudi kama tumechoka, kiuno imechoka. Umekaa toka saa 9 ya usiku hadi saa 2 ya usiku unatoka bure. Ni kitu ya uchungu, ni kitu ya aibu na ni kitu inauma, inauma sana. So mimi nataka kuambia wale wenye wanatukejeli, sisi hatukupata chochote, so msitu blame. Sisi tukipata tutasema tumepata, lakini kama bado hatujapata tutaambia tu William Samoei Ruto hatujapata na tunataka tuipate. Cause ni ahadi ni deni. Unajua Mkenya Mwafrika ukimwahidi kitu lazima umpee tu. Mi ni Mwafrika. Mi si brown, mi ni black. It means brain yangu pia nafikiria tu kama Mwafrika. So lazima Mwafrika ukimpromise kitu lazima umpe huyo Mwafrika chenye ulimpromise. Si eti tunadanganya.
Hatukupewa. So nikienda kwa mada ingine ya kwamba mambo ya Gachagua, Gachagua ni opposition leader na Gachagua pia kuna haki yake kukua opposition, hiyo tujakataa, lakini Gachagua aongee lugha moja na sisi, asiongee lugha moja na asiongee lugha yenye yeye mwenyewe anajua. Kama Gachagua kuna interest yake, sisi already tutamtoka juu sisi tunaangalia tu mtu mwenye tunaweza fuata, mtu mwenye tunaweza trust, mtu mwenye tunajua tukikaa nyuma yake atatupeleka kwa good direction. Lakini Gachagua amejazwa na ukabila mingi. Ona hata venye alienda Amerika, wenye walimkaribisha kule ni tribe tu yake. Hata tribe yake mwenyewe anamwambia ya kwamba mheshimiwa, we ni mheshimiwa mzuri, lakini wacha tribeness. Utribal ndio itakuua. So Gachagua, wacha utribal. Na mambo ya kushika Gachagua, nataka kusema hivi, sijaona crime yoyote yenye Gachagua amemake yenye Gachagua anapaswa kushikwa. Sijaona crime yoyote yenye Gachagua ako nayo. Mulimuimpeach akatoka kwa hiyo serikali akawachia serikali. So muachane na Gachagua, na Gachagua akishikwa watu wata settle. Kama mnataka peace, muachane na yeye aongee, atembee mahali popote, aropokwe mahali popote hako, lakini mkitaka kumshika there will be no peace. Hiyo Ruto na kuadvise tu, Murkomen na kuadvise tu, usikuwe na idea na mafikirio ya kushika Gachagua. Hiyo nani nimekuambia for point blank, watu watasumbuana juu Gachagua sahi, Wakenya sahi wamerely on Gachagua kwa sababu ni huyo ni mtu anaona ako na power, huyo ni mtu anaona ako na ground na ako na watu, na akiambia watu wake eti hao watu wamenishika juu nawatetea, hao watu tena watatoka kwa barabara na fracas itakuja tena, watu watasumbuana. So mi nataka kuambia Ruto, wachana Gachagua acheze part yake, acheze tu part yake ya opposition. Juu hapa aombi mtu hata peni moja ya kutembea nao mahali anatembea huko kule, aombi. Anatembea nuta fans zake, anatembea na gari zake, na ndiye ana fund hizo vitu. So nyinyi mukidhani mutamshika hapo, nayo mutachoma, na hapo nayo Gachagua na wafuasi wake watatoka kwa barabara, na tena itakuwa kama last maandamano ya kina Ojwang na finance bill. So hapo serikali ya Kenya mcheze vizuri. Hii na wawarn tu, msijaribu kushika Gachagua. Ruto, Murkomen, usikuwa advised eti ushike huyu jamaa. Na unaona Gachagua ni kama tu sungura. Sungura, unajua umbwa ikitime sungura, sungura pia na time umbwa. So mnatimiana na Gachagua. So mi nataka kuambia Wakenya, sisi tuchezeni kama sisi. Sisi bado tumejua tuko position, tumekanyaga hapo na tuna any reason ya kusupport government. Kama empire yenye walitangaza all over hatukupata. So how comes tutamsupport na kona gani? Tutasupport na idea gani? So those the only thing I want to tell you that mukue watu wenye wanakiahidi wanafanya. Asanteni sana.